Ni kitendo gani mnachokifanya? Maana tumeona jana Yanga ikifunga Simba goli 1-0 na leo tunaona bado mnapita barabarani mnaimba nyimbo za maombolezo. Hii inaashiria nini katika mchezo wa miguu?
Hii inaashiria kwamba tumemwaga mchanga kwenye wali, nikimaanisha kwamba hawawezi kuchukua ubingwa wa kupewa alafu watufunge. Na tumedhihirisha mbele ya Mheshimiwa Rais wa nchi na mbele ya Mheshimiwa Rais wa soka barani Afrika kwamba sisi ndiyo Yanga.
Yes.
Mpaka Mheshimiwa Rais barani Afrika anajiuliza, hawa jamaa wanafanya nini Afrika? Si wanatakiwa waende Premier League? Maana mpira tulioonesha ni babu kubwa, ule unastahili kusifika duniani kote. Huyu Morrison ni mchezaji ambaye asije kutokea refa yoyote akampa kadi, asije kutokea mchezaji yoyote akataka kuiga mambo yake, atavunjika kiuno. Natoa tahadhari
Lakini mchezaji kupewa kadi au kutokea itilafu kama kuvunjika kiuno ni kawaida. Maana tumeona wachezaji wa zamani wakiwa wanapigwa chenga hadi wanapata itilafu. Unazungumziaje kiu?
Hiyo, nimeisemea kwa mtu yeyote atakayetaka kuiga au atakayetaka kujifanya kwamba Morrison kamgusa amempa kadi, yaani atakufa siku hiyo hiyo. Umenielewa baba? Mimi naitwa Akili F5, mimi ndo mzee wa kuwaburuza, mimi ndo mwanzilishi wa Parapanda Italia, nikimaanisha kwamba tumewaua. Na jana ilikuwa ni siku ya akina mama duniani, kila mtu alimpa zawadi mke wake. Mimi nimempa zawadi mke wangu, na sisi Yanga tumempa zawadi mke wetu goli moja. Umenielewa baba? Kwa ndio maana tunaona kwamba ni kifo kwao, hivyo tunawasulubisha mpaka kieleweke. Hii ni furaha kwetu.
So unaambiaje mashabiki wa Simba?
Na nawaambia tu mashabiki wa Simba kwamba waache kilomolomo, waache na namshukuru rais kwa kuja, maana la sivyo tungepata sare pale. Haki ya Mungu tena, jana ilikuwa hamna kubebwa.
Oh, unataka kusema asingekuwepo rais wangeweza kupendelea upande mwingine?
Kwani hujui baba? Yaani asingekuwepo rais, haki ya Mungu pale wangepata sare. Ile goli wangelazimisha hata penati ya uongo ili wapate sare pamoja na sisi wanaume. Kwanza ningeliomba Mheshimiwa wa nchi, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ninaomba msamaha, msiwaoneshe zile video ambazo wamebeba hapo awali, maana wamebebwa kama mechi 4 na Mungo, sijui na mechi gani mechi gani wamebebwa. So wakimuonesha rais wa soka barani Afrika, haki ya Mungu ataifuta TFF, ataifuta Simba na itakuwa aibu kwa Tanzania. Kwa hiyo naomba na waombea msamaha wana Simba, zile video walizobeba wasimuoneshe Mheshimiwa Rais. Lakini pia viongozi wetu wa Yanga wakisema wanaamua kulivalia njuga, wanaweza wakachukua zile mechi walizofanya utopolo. Hawa ndo utopolo, hawa ndo gongo wazi. Umenielewa? Wakiamua kulivalia njuga zile video wakazipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa soka, haki ya Mungu wanashushwa daraja na wanafutwa kabisa.